Heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima na enzi yako, na enzi yako. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. We love you, Lord. We thank you, Lord. Mungu ni mwaminifu, enzi yake ni ya milele na milele na milele. Amina. Na najua ya kwamba wakati umwema Mungu ako na uwezo wa kutendea, kutubariki, kutenda mambo makubwa. Na nitaka tu kusoma na wewe kidogo, maana kuna watu wengi sana ambao naongea na wako na maono, na saa ingine unakuta ya kwamba maono yanakaa kana kwamba hayatimii, yanakaa kana kwamba haifiki mahali ambapo anataka wafike, lakini siku ya leo naamini ya kwamba kuna kitu kinazaliwa. Kitabu ni cha Habakuk, Habakuk chapter number 2, Habakuk chapter number 2 verse number 3 and 4. Yani Habakuk 2 mstari wa 3 na wa 4. Maandiko yanasema kwamba for the vision is yet for an appointed time, but at the end it will speak and it will not lie. Though it tarries, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. Hallelujah. Hapo chini nasema ya kwamba number 4, behold the proud, his soul is not upright in him, but the just shall live by his faith. But the just shall live by his faith. Nataka kuambia kwamba uwe na imani tu. Uwe na imani, uamini Mungu, hata kama mambo ni mazito, uamini Mungu, hata kama kile unapitia kilinganishi na kile ambacho ulitamania, amini Mungu, maana tu when all things are said or done, Mungu kile ambacho amenena, hicho ndicho ambacho kitaweza kusimama kwa familia yako, kwa akili yako, kwa watoto wako, kwa kazi yako, kwa maono yako. The just shall live by his faith. Kuwa mtu wa imani. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Sasa lazima unaamini ya kwamba hata kama sioni leo, inakuja. Work towards attaining kile ambacho faith inasema. Maana faith ama imani bila matendo haiko hai. Kwa hivyo amini ya kwamba unapambana, na upambane bila kuogopa. Pambana bila kuogopa na kuangalia pande yoyote, maana Mungu aliyekuita ni mwaminifu na ataitimiza. Behold, the proud in his soul is not upright in him, but the just shall live by faith. Kazi yako weka katika imani, maombi yako weka katika imani, kungojea kwako weka katika imani, tumainio lako weka katika imani, maana imani ndio itakuwezesha kuona moyo wa Mungu. Imani ndio itakuwezesha kuelewa kile ambacho Mungu anasema, na ukiogopa utakuwa umekosea, maana hautaweza kushika kile ambacho Bwana anataka kuweza kupata. Lakini ukiamini Mungu na ukiamini anatenda, ujue ya kwamba kuna malipo makubwa. The just shall live by his faith. Amini siku ya leo. Vile umetoka sio vile utarudi. Vile wiki imeanza sio vile itaisha. Kile ambacho umepata hakitakaa vile ambavyo kiko tu. Amini ya kwamba kitazaliwa na kitakuwa na kitaleta matunda, naye Mungu atakubariki. Naitwa Bishop Eric Ngwere. Tuko pamoja na tutaamini pamoja ya kwamba Bwana anaenda kututetea pamoja. May the Lord be with you. May the Lord make you an overcomer in Jesus' mighty name. Amen and amen. Shalom. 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 Mungu anakupenda sana. Amen.